Ramadhana, kuota mtu zile ndoto maalumu katika mchana wa Ramadhani, la yubtilu siyama, hii haiharibu funga, lakin alaihi al-ightisalu, ni juu yake mtu kukoga au kuoga, kaila yatafutahu salatu, ili sikamfutu swala. Na ndio maana hapo, kwa nini unaweza ukauza kuhusisha swala la kukoga? Ni hizi ndoto tunazozungumza, mfano za mapenzi, vitu kama hivyo, si ndoto zile za kawaida, zile hazina chochote, utakufukuzwa ni ng'ombe, kufanywa nini, sawa. Tushafahamiana hapo. Kwa mtu anaweza kuuliza hilo swali, mimi nimeota alikuwa nilala mchana Ramadhani. Swali itakuja, umeota au pengine labda ulikuwa unaangalia mapicha au nini, ama hapo itakuwa funga ipo, kama mtavyoona ile inatoa sababu ya istimna, huko mbele tutaona. Si ni swali hal, kwa ni swali muhimu ile ambalo linaulizwa. Kwa jawabu yake ni kwamba funga ipo, lakini harakishe kuoga kama nini. Hali ama itakuwa kama kajifanyisha mazingira kusudi akaota mambo kama hayo, hiyo funga itakuwa haipo. Si ni swali, hali yajuzu taakhiru ghusli aljanaba, je, inajuzu kuchelewesha kukoga janaba ila ma baada tuluu alfajiri, mpaka panapo baada ya kuchomoza alfajiri? Maanake mpaka panapo baada kuwa muda funga ishaanza, inajuzu. Ile swali, je, inajuzu ku taakhiru ghusli aljanaba, kuchelewesha kuoga janaba ila ma baada tuluu alfajiri, mpaka panapo baada ya alfajiri, mtu akachelewesha, je, inajuzu hichi kitu? Jim jawabu, yajuzu, najuzu taakhiru ghusli janaba, kuchelewesha kukoga janaba ila ma baada tuluu alfajiri, mpaka panapo baada ya kuchomoza nini alfajiri. Ile ya ukweli ambapo funga ishaza, mfano watu ishaza kufunga. Idh, wakati ambapo laisa min shuruti sihhati siyami, si katika sharti za kufunga, si katika sharti za kuswihi funga, at-taharatu min aljanaba, mtu kwa tahara na nini janaba. Ama haidhi ni kesi nyingine, tushafahamiana. Na hiyo haidhi pia kama ishakata kuwa hajajitoharisha tu, basi mwanamke anatakiwa afunge. Tushafahamiana hapo. Sasa swala la kujitoharisha jengine si sharti katika sharti za kusihi kwa nini funga. Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo na mainga sunna anatakiwa akoge hima, lakini mfano imechelewa, ndo binadamu amechelewa hivyo, funga itakuwa ni sahihi, kwa sababu ile kuto kukoga si katika sharti za kusihi kwa ile funga. Tushafahamiana hapo. Ile tahara kwamba kwa ndoni. Lakini alaihi, lakini juu yake ndio maelezo yanasema anyakatasila, jitahidi akoge mapema, liuswali ya salatu alfajiri, ili aweze kuiswali zile salatu alfajiri fi wakati, ndani ya wakati wake. Hicho muhimu sana. Tushafahamiana hapo. Sini swali, imra'atun tahurat, kuna mwanamke kataharika, pengine alikuwa na haidhi au nifasi. Na swali kama haya, maswali ambayo yanahusu wanawake ni muhimu sana katika ibada hizi za funga na swala, kwa sababu wanawake wale wengi katika jamii zetu, wengi wao kufuatilia darsa, kwenda madarasani, hujifanya hawana muda. Maana sisemi kuwa hawana muda, wengi ikifika Ramadhani hapo, wanawake wengi utakuta mtu simu yake kubwa, aliyekuwa mwema kafungua zile kasida za minanda, ndo huyo kwake anaona kama mawaidha muda mwingi anazo hizo, ndo huyo ndo mcha Mungu. Pengine baada kabla ya Ramadhani hapo miziki kwenda mbele, lakini hapo alamradi asifungue Qur'ani au darsa akafuatilia, au akae tu kwenye mitengo hivi kuzusha hiki na kile, tayari hapo ingawa na muda tayari hapo. Kwa hiyo sasa, imraatun tahurat, kiasi ambacho jambo linapeleka ibada zao kwa hatarini. Imraatun tahurat, kuna mwanamke katoharika kabla alfajiri, alikuwa pengine ana haidhi au nifasi kabla ya alfajiri. Ni masuala ambayo huwa yanaulizwa muhimu hayo. Kuna mwanamke katoharika kabla ya alfajiri. Tukistaja alfajiri tunakusudia kabla ile alfajiri ya pili kuanza funga pale. Jala kuwa na hedhi na nifasi, kaja katoharika pengine muda saa 10 au hata 9 au kabla ile alfajiri ya pili ile ya swala ambayo funga ndio inaanza pale. Tulisema kabla ya hapo, wala mtaghtasil, wala ika hajakoga. Tatizo hajakoga tu, lakini ishatoharika, maana ile hedhi kama nifasi sha kata. Illa baada tului shamsi, isipokuwa baada ya kuchomoza jua, huko ndo akaja akakoga. Fama hukumu siyamiha, swali linauliza ni ipi hukumu ya funga mwanamke huyo? Kamshalifahamu ile swali. Mwanamke kataharika kabla alfajiri, kabla manake muda afunga ile alfajiri ya pili, kabla alfajiri ya pili muda pengine adhana ya kwanza katoharika, kwa sababu adhana ya kwanza ile ya mwanzo ya kunini huwa funga bado, funga inaanza kuingia kwenye adhana ya pili ile ambayo ndo alfajiri uswadik, alfajiri ya kweli. Sasa kataharika kabla, lakini tatizo kahaja koga tu, pengine kaja koga asubuhi jua alishachomoza. Je, huyu ni ipi hukumu ya funga yake? Kwanza hapo nataka tujue, je, akifunga itakuwa sahihi? Na Kama mfano kachelewa ile, mfano kama je kafunga itakuwaje? Wanasema jim jabu siyamuha sahihun, funga yake ni nini? Sahihi. Na kwa nini iwe sahihi? Kwa sababu katoharika kabla muda afunga. Pamoja kwamba tumeona kwamba kukoga pengine akaja akakoga jua lishachomoza asubuhi, tushafahamia hapo. Kwa anasema hivi siyamuha sahihi, funga yake ni sahihi, lianna alghusla, kwa sababu ile kukoga laisa shartan, si sharti lisihati saumi, ya kusuhi kwa funga, bal lisihati swalati, bali ile kukoga ni sharti ya kusihi kwa nini swala. Kama ingekuwa swala hawezi kuswali na hajakoga hajajitohari, lakini kwa funga midamu eshatwarika hedhi na nifasi pengine shakata, basi hapa afunge tayari hapa ingawa hataki pia kuchelesha kukoga Wataathamu bitaakhiri salati alfajiri, tena atapata dhambi tu kwa kuichelesha salati alfajiri an waktiha, kutokana na kata bila udhur, bila udhuru. Kwa sababu kama hajakoga kaja kwa baada ya kuchomoza jua, maana yake asubuhi huko muda swala kaichelesha alfajiri, na pengine uwezekano wa kukoga mapema nao, lakini funga itakuwa sahihi, bali atapata dhambi kwa kitendo chake. Maana kama baada ya kuchomoza jua kwa sasa hivi pengine ja saa moja huko hata pengine hajafaulu, ina maana itakuwa pale swala kaichelesha kimaksudi, atapata dhambi kwa kuchelesha ile swala, lakini swala la funga litakuwa sahihi tayari hapo. Wa maalumu, kinachofahamika, anna salata alfajiri, hakika salatu alfajiri yantahi wakati, unamalizika muda wake. Hiyo ni ziada tena hiyo Bitului shamsi, kwa kuchomoza nini jua. Wa maadhalika, pamoja na hivyo, yajibu alaiha alightisalu, inalazimika akoge, wa qada'u salati, na kuilipa salatul fajiri. Kwa swali mtu anaweza kujiuliza sasa itakuwaje mfano mwanamke nini huwa ajitayarishe na swala hili, ingawa sizoee tabia hiyo. Tushafahamia hapo Sin suali mal hukmu, nipi hukmu? Hapa panahusiana zaidi maswali ya wanawake, muhimu sana hapa, ambapo tutaenda tukaweka hapo kabla ya mufsidati saum. Tayari hapo tunaweza tukaweka hapo. Mal hukmu, nipi hukmu? Idha jaat dauratu, itakapokuja tukisa dauratu, manake dauratu shaharia, ada ya mwezi, kwa Kiarabu inaitwa dauratu ashaharia, madaura ule mzunguko. Kwa sababu dauratu ndo nini? Hapo utakuja mzunguko lilmar'ati, manake dauratu shaharia. Tayari. Mal hukmu, nipi hukmu? Idha jaat dauratu manake shaharia, unaweza kuongezea tatizo. Itakapokuja ada ya mwezi lilmar'ati, kwa mwanamke, wa hiya saimatu, na hali ya kuwa yeye amefunga, nipi hukmu? Tuseme Shomari, mfano mtu kafunga, mwanamke kafunga vizuri tu, alikuwa yuko tahara, ikaja ada ya mwezi pengine saa 4, 3, hata kabla dakika 5 kuzama kwa jua, pengine huko mbali zaidi, hukumu yake nini? Jim jabu man jaatha dauratu, mwanamke ambaye itamjilia yeye dauratu, ada ya mwezi, wa hiya saimatu, hali ya kuwa kafunga, batala saumuha, ile funga yake imeharibika, hata kama baada ya dakika 5 kuzama. Kwa nini? Wanawake wengi hawajui, kwa sababu wengine huenda ikawa pengine wanafunga hivyo hivyo wala hawalipi tayari hapo ndo tatizo. Na pengine tunaona bado dakika 5 kuzama kwa jua. Wa alaiha qadauhu, na itamlazimu juu ya mwanamke huyo kuja kulipa hiyo funga baada ya Ramadhana, baada ya nini? Ramadhana. Kwa kama siku itakuwa zaidi ya moja ya idadi hizo, wanawake wengi wa hawalipi, wengine hawajui hasa, na kama ndio ofa imepita. Kwa anna Allah Taala, kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, khaffafa anil nisai, kafanyia takhfifu wepesi wanawake fi hadha dharfi, katika hali hii, dharfi hali kwa hapo. Walilmar'ati alajru, tena ana mwanamke malipo, ala tarki siyam, jua kuacha funga, fi hadhihi alhali, katika hali hii. Kwa mwanamke asija kasema pengine mjia ada yake ya mwezi tayari ndani ya yani pengine saa 6 au muda ambao akasema mimi nafunga nini, huo si wema, funga itakuwa imefeli. Na kwa vile Mungu ndo aleweza kumba wanawake katika jambo hilo, mwanamke pia aelewe ana sehemu ya malipo ya kuacha ile funga. Kwa saa jumla yuko katika ibada, liannaha kwa saa tatrukuhu, anaiacha ile funga imtithala li amri llahi taala, kwa kufuata au kutii amri ya nani? Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo kwa nini asipate thawabu na anatii amri? Ila akijifanya anafunga ndo anatafuta dhambi. Sasa tushafahamiana hapo eh? Ehe. Sin suali. Kwa hiyo ina maana hilo swali tumeshalieleza. Idha tahuratil mar'atu fi ramadhana, atakapotaharika mwanamke ndani ya Ramadhani. Maswali mengine unajua Sheikh Umar, maswali muhimu sana hayo hujitokeza. Idha tahuratil mar'atu, atakapotaharika mwanamke alikuwa na haidhi au nifasi, fi ramadhana, ndani ya Ramadhani, kabla adhani alfajiri, kabla adhana ya alfajiri. Tushafahamiana hapo eh?
Tukisema kabla adhana alfajiri, jamani tuelewane zaidi, alfajiri ile ya pili inapoanza funga. Hapa huwa ndo anayoikusudia. Tushafahamiana hapo. Fahal yajibu alaiha swamu, je, inalazimika kwa mwanamke huyu kufunga? Mwanamke katoharika kutokana na haidha au nifasi kabla adhana ya pili ya alfajiri. Wakati adhana ya pili ndio inapohesabiwa kwanza kwa funga, ile ya kwanza sio bado huwa. Kwa hiyo katoharika kabla ya hapo pengine. Fahal yajibu alaiha swamu, inalazimika mwanamke huyu kufunga? Jawabu, idha tahurat almar'atu, atakapotoharika mwanamke kabla adhani alfajiri, kabla adhana alfajiri ile ya pili tunaizungumzia, wajaba alaiha siyamu, inalazimika kwake kufanya nini? Kufunga. Swali linakuja, kwa nini alazimike? Kwa sababu ndo katoharika kabla hata muda funga bado, kwa hiyo nafasi anayo. Ni sasa na kusema hivyo, tutafahamiana tare. Kwa nini? Lizawali almani'i, wanafiki wanasema kwa kuondoka kizuizi alladhi ambacho yamnauha minasomi, ambacho kitamzuia kufunga. Kizuizi kimeondoka, kikiondoka kizuizi kilichokuwa kizuizi wa kinarudi. Tushafahamiana. Liannahu, kwa sababu idha zala almani, ndo hii hapa, kikiondoka kizuizi aada almamnu, hurejea kile kilichozuiliwa. Pale ilikuwa izuiliwa kufunga, laiti kama angetoharika baada muda wa funga ushaanza, lakini kwa vile katoharika kabla, maana yake itabidi kesi inarudi afunge. Tushafahamiana hapo eh? Wa inda idhin, kwa hiyo na wakati huo, inda idhi, wakati huo sasa ile wahina idhi hiyo eh? Tanwi siyama, atakusudia kufunga, ndo atanuia kabla alfajiri, kabla alfajiri la pili, thumma taghtasilu lisalati, kisha ataoga tu kwa ajili ya swala lile josho lake, sawaun kabla alfajiri, tena hiyo kukoga saika kabla alfajiri au baada alfajiri, lakini funga itakuwa atatakiwa afunge. Sasa huenda ikawa wanawake wengi wanatoharika kabla huo muda hawafungi. Tushafahamiana, naamini hawatokosa. Tushafahamiana hapo eh? Sini swali hapa, ukipeza tunamaliza maswali mengi ambayo yanawahusu wanawake. Idha tahura, idha na ibada ndo kila kitu. Idha tahurat almar'atu, akitoharika mwanamke fi Ramadhana, ndani ya Ramadhani, baada alfajiri, madha yalzamuha, nini kinamlazimu baada ya nini? Alfajiri. Ina maana mwanamke katoharika baada alfajiri ya pili. Kumbuka tu hapo hapo, hata kama huione, lakini zungumza alfajiri ya pili, na si vibaya ukaongeza ili sikupe tabu katika kufahamu. Tufahamu alfajiri thani, alfajiri ya pili ambayo ndo funga inaanza. Swali tulilolipita, katoharika kabla alfajiri ile ya pili au vipi? Atalazimika afunge, japo kukoga tena baada ya watakoga ya swala. Lakini huyu kajatoharika baada alfajiri ile ya pili, pengine adhana ile ya swala sa alfajiri ishasoma, au baada yake pengine ndo anatoharika. Kwa tunamaanisha hata kama katoharika saa 2, saa 3, saa 4 ndani ya mchana Ramadhani mfano, je, huyu ndo afunge? Tushafahamiana? Huyu hawezi kufunga kwa sababu anafunga nusu nusu. Tushafahamiana hapo eh? Kwa anasema kwamba idha tahuratil mar'atu, akitoharika mwanamke baada alfajiri, walau biwaqtin qalili, ingawa kwa wakati mdogo tu, amsakat, mwanamke huyu atajizuia baqiyata dhalika alyawm, siku ile iliyobakia, thumma taqlihi, kisha aje baada ya Ramadhana, baada ya nini? Ramadhani. Maana yake funga ndo haipo. Maana kwa nini? Kwa sababu baada ya alfajiri muda funga ushaanza na hakuna funga nusu nusu. Kwanza mwanamke huyu mfano kaja taharika mchana, hata ajizuie. Ushafahamiana hapo eh? Ehe, ajizuie. Maana yake kujizuia hapa sio kwamba ndo ajizuie vipi, maana yake asile. Tushafahamiana hapo eh? Aje alipe le wala ajrul imsaki, tena na malipo ya kujizuia, wa ajrul qada'i, na malipo ya kuja kulipa. Na maana kulipa hiyo funga maana yake ndo ilikuwa haipo tena. Lianna, kwa sababu kana haidha, alikuwa ni mwenye haidhi huyu, fi juz'in minan nahari, katika sehemu katika mchana. Na kwa Ramadhani kisha asubuhi ndio jumla ya mchana. Tushafahamiana. Kwa ndo kesi iko hivyo. Sini suali, imraatun, mwanamke, akhadhat dawaa, katumia dawa, kachukua dawa, ndo katumia dawa, litaakhiri alhadhi, ya kuchelewesha haidhi. Siku hizi kuna dawa hizo za kuchelewesha haidhi. Fama hukmu siyamiha, nipi hukumu ya funga yake? Pengine anataka sijakasumbuka akatumia dawa haidhi yake ichelewe isije, pengine hataki kuja mambo ya madeni kuja kulipa, na mara nyingi pengine ndo mtu hufikiria hivyo, pengine wanawake anaweza kufikiria hivyo, yaani madeni ndo anayo. Katumia dawa ya kuchelewesha haidhi, yani isije kwa za muda ule ambapo anafunga aidha ndani ya Ramadhani zima pengine. Nipi hukumu?
Wakati tushaona kitu rahisi, Mungu ameshaweka hii kaida kwanza, ndo kaeka maumbile ya mwanamke na mwenyewe kujizuia kutofunga pia analipwa. Sasa yeye akaona hivyo. Kwa jimjabu, idha akhadhat almar'atu dawa, atakapochukua mwanamke dawa, kwamba kutumia ile dawa ndo kuchukua hapo kwa kutumia, falam tara dama alhaidhi, ikawa la hakuiona ile damu ya haidhi, ndo mwenyewe katumia labda vidonge maalumu, basi fasamati, akafunga, fasuyamuha sahihi, funga yake ni sahihi, kwamba akatumia hizo dawa na kweli ikawa haidhi haipo kweli za kuzuia haidhi, na hizo ni dawa kama za kuzuia haidhi, pengine ile afunge, na bila shaka itakuwa hizi zipo, tutafahamiana hapa eh? Funga yake ni sahihi, lakini la tunsahu bidhalika, hanasihi mwanamke juu ya swali hilo, hashauriwi, si tabia nzuri, bora kukubali vile alivyoelekeza Mungu tu. Lakini kama atatumia hizo dawa na haidhi asione, funga ni sahihi, lakini tu lakin la tunsahu bidhalika, hanasihiwi, maanake hashauriwi jua hilo, idh, wakati ambapo la dharurata lahu, hana dharura, hakuna dharura kwake ya msingi kufanya hivyo. Wa in kana dawau, lakini tu anafaikwa na sahihi, itakapokuwa ile dawa anayotumia ya dhuru bi, inamletea madhara, wala ihtimala, ingawa kwa kuchukua kuwa na shaka tu, fa yahrumu alaiha tanawuluhu, yote ni kwa ni haramu kuitumia. Kwa sababu Uislamu na sala dharara wala dhirara, ipo hadithi, hakuna kuleta madhara wala kujisababishia au kusababisha madhara. Tushafahamiana. Lakini kama haitomdhuru, tushafahamiana hapo, na haidhi hako unafunga itakuwa sahihi, lakini ingawa hilo hashauriwi, kwa sababu hata ile kuiacha ile kutokufunga ile ni ibada, analipa, tumeona, kwa sababu anafuata vile alivyoamrisha Mungu. Tushafahamiana. Lakini kama itakuwa inamletea madhara, itakuwa haramu kutumia, maana anajidhuru na Uislamu hautaki hicho kitu. Swali la mwisho ambalo litakuwa linahusiana na maswali haya ya wanawake, hal ta'thamu almar'atu, je, anapata dhambi mwanamke idha samati hayaan, atakapofunga kwa ajili ya kuona haya, min ahliha, kuona haya kwa watu wake, wa hiya haidhu, hali ya kuwa na haidhi, au nufasa, au ana nifasi. Je, mwanamke hupata dhambi akiona mewatanijua ale kwamba na hedhi nikawa nakula, kwa akaona anafunga, unawako wanawake kama hao bila shaka, kwa akaona afunge na haidhi yake kwa mantiki na nifasi, si ndio? Je, huyu mwanamke atapata dhambi anayefunga kwa kuona haya watu wake kwamba atamjua au ana pengine huyu hafungi atakuwa ni je, atapata dhambi? Yani hal ta'thamu almar'atu, je atapata dhambi mwanamke idha samat haya, akifunga kwa sababu tu ya kuwa anaona haya, min ahliha, anaona haya wale watu wake, tayari anaonea haya, wa hiya haidhu, aliyekuwa ana haidhi au nufasa na mwenye nifasi, kwamba akafunga. Kikaida vitu hivi ana sala ya juzu lilmar'a, jawabu haijuzu, haikubaliki kwa mwanamke. Alhaidhi, mwenye haidhi, au nufasa, mwenye nifasi, wasomu kufunga, walau swamati, na kama atafunga haya kwa ajili ya kuona haya wale watu wake, kwamba anaona haya eti kwa hefunga, kwa akaona afunge na haidhi yake na nifasi, fa innaha ta'thamu bidhalika, atapata madhambi jua hilo. Wala anna siyamaha, kwa safunga yake, la yanakidu, haifungamani, haifungamani maana yake la yasihu, haiswihi. Wayajibu alaiha, inalazimika juu yake mwanamke kama huyu, antakta imsakaha, kate kujizuia. Tushafahamiana, maana yake ile kujizuia kwamba alikuwa akifunga ndo kajizuia, akate kabisa, achane nayo, walau bishurbati ma'i sirra, ingawa kwa kunywa maji kisiri, kapige kopo la maji huko, sawa hapo eh. Tushafahamiana. Idha kanat tastahi, kama anaona haya min ahli watu wake, akanywe maji huko japo kisiri na akajifiche. Tushafahamiana, chumbani kwa apige maji, tushafahamiana hapo. Lakini makwa ina maana kama ndo anaona haya jua hilo, na akapige maji tu japo kisiri. Tushafahamiana hapo eh. Kwa leo tugusie kitu kimoja tu kwa ufupi, mufsidatu saumi, mambo yenye kuharibu funga, yanaitwa mubtilatu. Kwa vile hayajawekwa kwa urefu, yamewekwa kama nukta, tutamalizia kwa kitu hicho. Tarsini swali, ma hiya mufsidatu saumi, ni vipi vitu vyenye kuiharibu funga? Hapa ndo nukta muhimu, kwa sababu mfungaji anaweza kufunga asijue kwa funga yake haipo zama. Jim, jawabu, ma dakhala min al-a'yani, kitu cha kwanza ni kile kitu chenye kuingia katika vitu, ayani vitu hapo eh. Wa in qallat, hata kama kitakuwa kichache, amda kusudi, ila aljawfi, mpaka ndani. Jaufi uko ndani huko ya mwili, uko rohoni, unani kuna kitu kimeingia. Ingawa huko mbele kuna maswali yanakuja. Je, vumbi? Maana vumbi, maana kuna vitu mtu hana uwezo navyo vinaingia mpaka ndani ya mwili, vumbi au vitu fulani. Je, Vitahesabika kuwa amefungua au nini? Yanakuja maswali kama hayo huko mbele. Lakini tuna kitu ambacho madakhala min al-ayani, katika vile vitu ambavyo, yani katika vitu vinavyoharibu funga, vitu vyenye kuingia katika vitu ayani, vitu wa inqallat, hata kama kitu hicho ni kichache muda, kwa maksudi, kwa bahati mbaya, kwa kusahau, sio tatizo. Tushafahamiana hapa eh? Pengine umekula au kunywa, maana yake ila jafi mpaka ndani, min manfadhi, kupitia tundu. Manfadhi nini? Tundu maftuhi, tundu iliyo wazi. Kwa sababu jicho ni tundu, lakini si tundu iliyo wazi. Kwa maana yake umepitisha kitu au umekula pengine kwenye kinywa hasa au kwenye pua tayari mpaka kikafika ndani. Anasema tundu ziwazi, mfano mithlul anfi, mfano pua, walfami na kinywa, walqubuli na mbele, waduburi na nyuma, zote jumla ya tundu hizo. Tushafahamiana, kitu kimepita kwa njia hiyo mpaka ndani, elewa kwamba hiyo funga haipo. Tushafahamiana kwa maksudi. Kwa bahati mbaya, sasa mtu akila kwa bahati mbaya kalishwa ni Mungu, ipo ile hadithi, funga yake itakuwa sahihi, atakamilishwa, wala hatakuja kulipa. Kipengele cha pili ambacho kinaharibu funga, alqai'ul amdu, kujitapisha maksudi. Kwa sababu hadithi hasa mwenye kujitapisha maksudi ajue hana funga. Kwa bahati mbaya hamna tatizo, funga ipo. Tushafahamiana, pengine mtu ametapika tu. Kwa sababu hadithi pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema funga ni kuingia kile kwa kile kinachoingia ndo kinachofunguza, walaisa mimma kharaja, wala si kile kinachotoka. Tushafahamiana hapo. Tapisha atakuwa anatoka tu, lakini kama maksudi funga haipo. Ya tatu aljimau, kufanya tendo la ndoa, maingiliano. Tutafahamiana mchana wa Ramadhani tayari hapa, hiyo funga haipo. Ya nyingine alistimna, kujitoa manii kwa njia yoyote, pengine kutizama mapicha yaliyo uchi au nini, ndio watu ndio wajua kusudi. Tushafahamiana hapo. Tumesema ile kuamka tu kwa manii ametoka kwa nini sio tatizo, lakini kujitoa manii kusudi, kufanya sababu za nini, itakuwa funga haipo. Ya jima alhaidh wa nifas, ni haidh na nifas, yani min qibali nisa, kwa upande wa wanawake. Nyingine aljunun, wenda azimu tayari hapo eh. Mtu hana akili au kapata wenda azimu kafunga salama, lakini kapata wenda azimu ambao pengine hata hakuzinduka kwa siku ile yote tayari. Kwa sababu mbele pia panakuja maswali, mtu ambaye mfano kazimia, je, huyu funga yake haipo? Tutakuja kuambiwa ikiwa kazimia mchana kutwa mpaka muda wa kuzama kwa jua, funga haipo. Lakini kama kazimia kisha baadaye akaja kazinduka, funga itakuwa ipo. Yanakuja maswali hapo mbele sehemu. Kwa hiyo ar-ridda, kuritadi, mtu kaacha Uislamu akaingia kwenye ukafiri, ndo kuritadi. Kama alivyoingia basi ndo funga yake ilivyo. Na kuna ile aya wanazuoni wanatoa dalili, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, aliambiwa Mtume, kama utamshirikisha Mungu na pale na kusudiwa kuingia kwenye ukafiri, amali zako zote zitaanguka. Kwa hiyo maana muflis inakuwa. Na jambo la mwisho kwa hapa, al-ighma'u, kuzimia, inistamarra, ikiwa itaendelea. Ighma'u, kuzimia, inistamarra, ikiwa itaendelea, jamia nahari, mchana kutwa. Anaposa mchana kutwa mpaka mtu kazimia mpaka muda wa funga unamalizika wa kuzama kwa jua, funga ya siku ile itakuwa haipo. Lakini kama kajazinduka tu kabla ya hapo, au pengine mchana kajazinduka kazimia asubuhi, funga itakuwa ipo tayari hapo. Kama itakuwa kwa shati zaidi, ikawa hajala kitu tayari hapo. Mwisho kabisa tumeweza kwa kipengele hichi. Sini swali, ma hukmu man sabba dina, nipi hukumu ya mtu aliyetukana dini? Sabba kutukana, eh? Au ata bimukaffira, au kaleta jambo lenye kukufurisha, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani. Jim jabu, man irtadda, mtu mwenye kuritadi, wa huwa saimun, aliyekuwa amefunga, aftara, huyu funga haipo tayari hapo eh? Wa man sabba dina, na mtu atakayetukana dini, fakad irtadda, huyo karitadi. Kwanza ieleweke hivyo, wal iyadhu billahi, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu. Tushafahamiana hapo eh? Falyarji ila lislami, kwanza arejee kwenye Uislamu, binutqi bishahadataini, kwa kutamka shahada ngapi? Mbili. Maana karitadi kesha kuwa nani? Kafiri, si ndio? Kwa arejee kwenye Uislamu kwa kutamka shahada mbili upya, wayastaghfirillah, atake istighfari kwa Mungu. Tushafahamiana, samaha. Waliyahdhar dhalika, tena mtu achukue tahadhari juu ya hilo. Wayabka mumsika, tena mtu huyu abaki hali ya kuwa amejizuia, anil mufattirati, na vitu vyenye kufunguza. Wayaqli dhalika leo, na aje ailipe. Kwa ikitokeza mtu kafanya hivyo, kwa saa ikiwa kaitukana dini karitadi, na kama karitadi ndo funga haipo. Tushafahamiana hapo. Lakini pamoja na hivyo, kwanza arudi kwa Allah, alete istighfari na alafu funga hiyo aje ailipe. Unaweza kuuliza kwa mazingira gani yalobatilisha funga ikawa haipo? Kuritadi. Kwa sababu kuitukana dini tu hukumu yake ni umeritadi wewe tayari hapo eh. Kwa Kwa hiyo kwa leo tusimame hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.